Live or live kutokea hapa Arusha Ngaramtoni, habari maalum FM. Mimi naitwa Method Charles, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Gospel Climax, kipindi ambacho tunaangazia taarifa mbalimbali zinazohusu watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakifanya shughuli hiyo ya kuhubiri Injili, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali kama vijana kwa ajili ya kuweza kuwa inspire vijana wengine. Mimi naitwa Method Charles, kwa pamoja na leo live on live tupo na Ablent Sadock. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Uko poa?
Ah, mimi niko poa sana.
Maisha?
Maisha yanaenda, hakuna namna.
Bwana, Christmas kwanza imeendaje?
Christmas imeenda poa kwa sababu kwanza namshukuru Mungu, last year ina maana tarehe 25 nimefanya kitu ambacho kimeniboost hatua nyingine. Kwa hiyo Christmas kwangu nimefanya kitu kikubwa, inaitwa Christmas party. Kwa hiyo
Kwa nini ulifanya, kulikuwa kuna utofauti fulani hivi ambao niliuona. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Uliwaza nini?
mimi wakati niko chuoni na kwenye maisha tu ya kawaida, kuna namna huwaga nilikuwaga kuna vitu naviwaza kwamba hakuna sehemu ambayo Wakristo sisi ambao tumeokoka tunaweza tukatoka tukapata out tukaenda kwa have fun na isiwe na shida yoyote. Kwa chana tuna Wakristo, watu wote ambao wanapenda vitu vya nidhamu, vitu vizuri. Yaani mtu anaweza akatoka na familia yake akakaa sehemu, miziki inapigwa, vitu vingine vya burudani vinaendelea ambavyo haviwezi kufanya baba akajisikia vibaya kuwa na mtoto wake wala mtoto akajisikia aibu kuwa na baba yake. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanisumbua wakati niko chuo, naona tunafika sikukuu, kwa sababu mimi Arusha nilikuja kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo ninafikaga nasema mbona tunasema kutoka sisi ambao tunatoka mikoani, yani tofauti na wale watu ambao ni hapa hapa, yeye atatoka ataenda Kilimanjaro, atakuwepo hapa Arusha, sisi wengine tunakaa tu ndani. Kwa hiyo idea ilianzia kule. Kwa Christmas party ya kwanza niliifanya nikiwa bado mwanafunzi, ambayo yenyewe ilikuwa haina hata kiingilio.
Lakini ulianza mapema sana. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi, ilikuwa ni Novemba, sijui yaani ulianza mapema ya niliona.
Wa 9 nilianza tangazo la kwanza likaanza mwezi wa 9.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Kwa sababu mimi hakuna siku ambayo nitajiamini kwamba nina audience. Na ninafanyaga hivyo pia ili kitu kiklik kwenye masikio ya watu. Ninaamini hata ambao hawajaja kuna ambao walijua kuna kitu kinafanyika na waliona. Kwa hiyo mtu anawezekana alitaka kuona matokeo yanakuaje, alafu labda next event uweze kumshawishi kuja. Kwa hiyo nilianza vile mapema kwa makusudi kabisa kwamba mimi hichi kitu nafanya kwa mara ya kwanza kwenye macho ya watu wengi na nahitaji maandalizi niyafanye kwa ubora na kwa uzuri kwa vile ninavyoweza.
Okay. Ablent Sadock ni nani hasa? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakikufahamu tangu nyuma huko na kazi nyingi nyingi, lakini hebu tuambie leo Ablent ni nani?
Yeah, Ablent ni kijana aliyeokoka kwanza, ni born again Christian kabisa. Ni mtoto wa familia ya watoto watatu, mimi ni mtoto wa kwanza. Ni mtu ambaye profession yangu mimi ni mhasibu, lakini sijawahi kukaa ofisini. Profession yangu ni mhasibu, lakini sijawahi kukaa ofisini zaidi ya field. Lakini pia ni mtu ambaye ninapambana kuhakikisha kwamba ninakiishi kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Nilikuwa nachagua hivyo kwa sababu tokea mdogo nimekuwa ninakuwa kwenye mazingira ambayo mimi nimekuaga ninakaa kwenye TV muda mwingi sana. Na nilikuwa natakiwaga niwege engineer. Mawazo ya wazazi. Lakini kwa sababu ya hivyo nikajikuta kumbe kuna kitu kinaumbika ndani yangu, kwa sababu kukaa kuangalia TV, kuangalia watu wanavyo host, kuangalia vipindi fulani fulani. Kwa hiyo nikajikuta ni mtu ambaye entertainment inanivaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho ninakifurahia kukifanya kama entertainment. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni mwandaaji wa matukio, lakini pia mfanyaji wa matukio. Always, yani, all in all, kwenye hayo mambo yote ambayo nimeyasema, ninapenda kuweka tabasamu kwenye mtu fulani. Ni mtu ambaye niko emotional sana. Mimi kuna kitu nikikifanya na kikawa kina impact, naweza nikakaa tu mwenyewe watu hawajui tu ninatoa machozi nalia. Yaani kwa mfano nimeplan event hata kama ni ya mtu ikawa successful, alafu watu wako pale wanahudumiwa na Mungu. Mimi kile yani nakaa nasema Mungu I say, yani nafurahi, yani hata kama sijaondoka na kitu chochote kile, kwangu huwaga ni furaha.
Okay. Sawa, Ablent umekuwa ni mshereheshaji mzuri sana wa event mbalimbali, na kama ulivyozungumza kwamba umekuwa ni mwandaaji pia wa event mbalimbali za Kikristo na zile za maharusi pia. Wewe huwa unapataje, yani tuseme Huwa unapataje hizi shughuli kwako wewe ili kuweza kujiingizia kipato?
Okay. Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu kitu chochote unapokuwa unaanza kinakuwa kina changamoto, kwa sababu hivi vitu vinahitaji watu wa kufahamu, inahitaji mtu wa kurecommend, inahitaji kazi moja kufungulia mlango wa kazi nyingine. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ngumu, lakini mimi kuna mstari wa Biblia ambao waga ndo nilikuwa natembea nao tokea naanza hii kitu. Na mpaka sasa hivi waga nawaambiaga watu vitu ambavyo natakiwa nivifanye sijafanya hata robo. Yaani kuna picha ambayo natamani kuwa Ablent, sasa Ablent yule ambaye nimeumbwa kwa mfano wa Mungu ndio huyu hapa. Bado kuna vitu nahisi bado viko ndani yangu vingi sijaviimplement, sijavitoa, yani hicho. Lakini kwa nilipokuwa nimeanzia, ilikuwa ni kwenye kujitoa sana. Mimi nilikuwa najitoa kwenye vitu. Nikiwa chuoni kinatokea fursa fulani, mimi na kiherehere. Kwa hiyo nafanya, alafu natamanigi iwe ni katikati ya watu 5, katikati ya watu 10, katikati ya watu 100, katikati ya watu 5,000. Nitafanya as if, yani nimeambiwa hii hapo ndio inayokutoa. Kwa sababu ninaamini kwenye kitu kimoja kinanipa fursa ya kitu kingine. Kwa hiyo watu kuniamini na fursa nyingine kuendelea kufunguka kila siku ni juhudi ambayo ninaiweka kila siku kutamani kuwa mpya. Kwa sababu unakuta mara nyingine hata event hizi za gospel kwa mfano, unakuta Jumapili hii niko sehemu fulani, Jumapili inayofuata niko sehemu fulani. Na unaweza kukuta audience ni ile ile. Sasa unafanyaje kwa ubora ili watu wanaokuja wasiendelee kumkinai Ablent, waendelee kuona okay, jamaa anaweza, ana vitu kila siku ana vitu vipya. Kwa hiyo ni kuinvest na kufanya kwa moyo na kujituma sana. Mimi nikimwambia mtu kitu yes, nitafanya kwa moyo wangu wote. Napenda hivyo, naipenda hiyo spirit na napenda kujifunza kuishi huko. Kwa hiyo kinachonifunguliaga mpaka na kupata kazi nyingine ni kwa hakuna kitu ambacho nakichukuliaga poa. Yaani nikipewa ka fursa ka kitu fulani kufanya, yaani hata kama nimeambiwa ni kwenda kuhost event cha watoto, yaani nafanya at the best level.
Unafanya, unafanya, unafanya kweli. Unakifanya yani
Yaani na ni mtu ambaye mimi ni fan wa mimi mwenyewe. Kuwaga nikifanya video zangu waga napendaga sana kuziangalia. Simu yangu imejaa video nyingi sana za kwangu. Kwa hiyo napenda kujiangalia, napenda kuona nilifanyaje, nifanyaje tena wakati mwingine. Nadhani naamini hicho ndicho ambacho kinanisaidia kupata vitu vingine zaidi.
Sawa, tuzungumze kuhusiana, umesema kwamba wewe ulikuwa uwe mhasibu, I mean wewe ni mhasibu, lakini kwa sehemu kubwa sana umebase kwenye masuala ya uandaaji wa events mbalimbali. Kwa nini hautaki kuingia ofisini kufanya kazi ya uhasibu?
Kuingia ofisini kwa kweli sitaki, kwa sababu hata ishatokeaga fursa za kazi wakati nimemaliza tu chuo kuingia bila interview, lakini ilikuwa ngumu, na ilikuwaga ni mwanzo wa mzee wangu mimi kutokunielewa. Lakini sasa hivi ni mshikaji wangu sana. Yaani sana. Kwa sababu mimi nilikuwa sitamani kuishi kiutumwa. Nilikuwa nina karo fulani kale kama maskini jeuri kwamba hata kama leo sijapata, ninaamini ipo siku nitatengeneza hela nzuri kuliko hii ambayo ningeitengeneza sasa hivi. Hicho ndio ambacho nilikuwa ninakiamini. Kwa hiyo nilikuwa nina moyo mgumu sana mpaka ikafika hatua, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, mimi Arusha nilikuwa mgeni kuja kusoma. Kwa hiyo nimemaliza chuo, natakiwa nichague viwili, niingie kazini au nirudi nyumbani, kwa sababu mzee hawezi kuendelea kunifund wakati kuna wadogo zangu nyuma ambao wanatakiwa wasome na waendelee kusaidiwa na hivyo. Nilikubaliki kukaa kwa mtu, tena kwa mshikaji, kwenye geto na kulala kwenye kochi la watu wawili lile na urefu.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ni mwaka nimemaliza tu ile 2017 chuo. Kuanzia pale ina maana vitu vilikata nyumbani. Kwa sababu ni ukweli ni kwamba kwetu sio kwamba kuna uwezo hivyo. Kwa hiyo wadogo zangu wanatakiwa wasome. Kwa hiyo natakiwa nichague mambo mawili, nifanye kazi au nirudi nyumbani. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo na ndio kipindi ambacho nilikuwa nimeanza sasa kazi za MC ile. Kwa hiyo ile elfu mbili na ime mwaka kama mwaka na miezi 8 hivi nimekuwa ninalala kwa huyo mtu kwenye kochi lake. Na natoka kwenye event hakuna anayejua, natoka na furaha, nafurahi kile ninachokifanya. Tena mwingine natoka kwenye event natembea kwa mguu mpaka huko tupo na nakaa Lemara. Kama unajua sehemu ipo kule Njiro inaitwa Lemara. Kwa hiyo ninatembea zangu nafika mpaka nyumbani, na tukimaliza event pale tunapiga piga story, watu wanaanza kuondoka mmoja mmoja, wakiondoka watu wakiisha, ninatembea zangu kwa mguu mpaka nyumbani. Kwa hiyo hivyo
Sawa, ilikuchukua muda wa miaka mingapi kuanza kuona mafanikio katika shughuli ambayo wewe ulikuwa umeiteua?
naweza nikasema mimi mwaka jana ndo nimeanza kula matunda ya kazi. Yaani yale ambayo unaona sasa wow, this sasa naweza kuanza kuenjoy. Kwa hiyo imechukua kama naweza nikasema miaka miwili. Ilikuwa sio kwamba kwenye hiyo miaka miwili upate kabisa hela.
Unapata ile ambayo unakuta ina kuboost na unakuta kwa kipindi kirefu umeishi maisha ya kustruggle sana, kwa hiyo kuna madeni, kuna nini, kwa hiyo hata vitu uvienjoy vinavyokuwa vinaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema ni mwaka jana, ambao mwaka jana sasa mwezi wa 12 ndo nimetimiza miaka 4 tangia nimeanza.
Kwenye kurasa zako za Facebook, I mean ukurasa wako wa Facebook na Instagram, kuna picha niliwahi kuona umeposti ya gari moja ndogo hivi. Sasa nikaa najiuliza Ablent imekuwaje akaposti hii gari? Na ilikuwa gari ni of course mimi nilipenda kwa sababu maisha unaanza. Ilikuwaje mpaka ukaposti ile gari na ukasema kwamba for the first time I buy my car?
I say, yeah, mimi waga napenda kwanza kuwaza vitu vikubwa. Yani hata sasa hivi mtu akisema napasua kichwa wangu aone vitu ambavyo unavifikiria. Na napenda hivyo. Na hicho ndio ambacho naweza nikasema ni kitu ambacho kinanifanya kila siku nipambane. Yani kuachana na hizo changamoto. Kwa hiyo kuposti hivyo, kwanza ni mtu ambaye pia anapenda kujipaga motisha. Ni hivyo umesema tu hiyo gari, lakini mimi naweza nikaposti hata nyumba mara nyingi tena, hasa kama ni Instagram, eti Instagram, WhatsApp wale wenye namba yangu, naweza nikaposti kitu fulani kizuri kwa sababu I wish to be there.
Lakini ile gari ilikuwa kama umenunua, yani umenunua ya kwako.
Hapana, hapana, hapana.
Na hauna mpango wa kununua gari.
Mpango ulikuwepo na ilikuwa ni huu mwezi wa 12 uliopita, lakini nikawaza kununua kitu ambacho kinaweza kikawa kinaendelea kuniongezea hela kwanza. Kwa hiyo hiyo gharama hiyo nani ilikuwepo, lakini nikasema okay, nikifanya hichi na hichi kipi ambacho kinakuwa kina manufaa zaidi. Nikaangalia nikifanya hicho ambacho nimekifanya kitaongeza, kita add value kwenye career yangu. Kwa hiyo nikasema acha niongeze huku, lakini hii hapa tutasukuma tu muda sio mrefu. Kwa muda sio mrefu tutasukuma bro. Tutasukuma.
Safi sana. Tuzungumze kuhusiana na mpangilio wako wa siku nzima. Ukiamka asubuhi wewe huwa unaanza na lipi na unamaliza na lipi katika kuhakikisha kwamba unafikisha malengo yako ya siku?
Naanza na Mungu namaliza na Mungu kwanza hivyo. Yaani hata kama nina haraka kiasi gani, kwanza mimi nimejiweka kwenye mazingira ambayo Mungu ni rafiki kwangu. Kwa hiyo siwezi nikaomba kwa vile ambavyo nilikuwa formal kwamba ni lazima ninapoomba niwe nimepiga magoti. Mimi wakati mwingine hata kuna na hiyo moment inatokea hata kwako bro. Inawezekana kuna wakati ambao unajikuta unapitia kwenye changamoto ambayo huwezi kuomba ila unaweza kuongea. Kwa kama Mungu ni rafiki, unaamini kama Mungu ni rafiki na maana unaamini hata nikiongea hapa ananisikia. Kwa hiyo wengine anambia mshikaji wangu mimi leo hapa someki. Kwa hiyo hivyo ninapenda hicho cha kwanza, alafu baada nikishaamka asubuhi, baada ya hicho nina muda mwingi sana mimi nautumia kwenye mtandao kujifunza, kuangalia vitu vipya, kina nani, mtu gani amefanya kitu kizuri. Mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri, no matter what, mimi napenda kumfuatilia. Yaani kwa yani ni inspire, namfuatilia, najifunza. Yaani napenda sana kujifunza. Napenda sana nikiangalia kule narudi kwenye akaunti zangu. Naangalia okay, juzi nilifanyaje hivyo. Naangalia kwenye gallery yangu kwa sababu kuna vitu vingine sijaviposti waga ninavyo vingi sana, sijavipostigi ninavyo. Kwa hiyo ambacho nafanya cha kinachofuata mazoezi, niseme uongo, nilishajitahidi kufanya lakini inakuwaga ni kufanya na kuacha. Kwa hiyo nisije nikajifanya kwamba kila siku nakimbia eti kwa ajili ya kumuinspire, hakuna kitu wowote. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nafanya. Pia na baada ya hapo kumaliza sasa ndio nakuwa naangalia ratiba yangu imekaaje. Siku kama nina appointment na mtu ninaifanya, kama nina vitu vyangu vya kufanya nyumbani ninafanya hivyo. Nina changamoto kwenye communication. Mtu asije akasema sasa haujasema hata unampigia simu baba na mama labda wasalimie, na watu wanaonizunguka wanajua nina changamoto sana kwenye communication.
Okay. Sawa. Ablent, tuambie labda mpaka sasa hivi kupitia hii shughuli ambayo wewe umeiteua, ukaacha hii ya uhasibu, ukaingia ile ambayo umeona wewe kwako ina manufaa, ukaona wewe hii bwana mimi ndio inanifaa katika maisha yangu. Kitu gani ambacho umekifanya mpaka sasa hivi kikubwa mno ambacho unajua kabisa bwana hii ni kwa sababu ya hii kazi ambayo niliamua mimi kuweza kuifanya?
Kwanza maisha yangu kuwa stable. Kwangu mimi ni kitu kikubwa, yani ile kuweza kujihudumia na kuhudumia watu wanaonizunguka. Yani kuweza kuwa provider.
Yani hiyo mimi kwangu ni kitu kikubwa sana. Kuweza kujitegemea 100%, kuwa support ya familia, yani nyumbani, wadogo zangu bado wanasoma na wanapenda shule. Na I'm proud of it kwa sababu wao hawajachagua njia ambayo ninayo mimi. Kwa hiyo ninafurahia vile ambavyo ninaweza kuwa na support familia, vile ambavyo ninaweza kuishi mimi. Hivyo ni vitu vikubwa sana. Lakini kikubwa pia kingine, kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya kwenye maisha. Nilikuwa natamani mara nyingine niwe ninaweza kutoa pesa yangu kuifanya injili iende mbele au kugusa maisha ya watu. Yaani kugusa maisha ya watu ambao hawajiwezi. Kama unakumbuka zamani wakati Brother Jofu pia alikuwepo hapa na wengine muda, kuna kitu fulani nilikuwa nakifanya nikiwa chuoni kinaitwa Mimi na Wewe Tuongee, cha kugusa jamii. Kwa hiyo kama nilikuwa na ili nilikuwa ninafanya kwa kuomba watu wanisupport, sasa hivi ninaweza kufanya hata kwa mimi mwenyewe bila mtu yote kunishika mkono na kufanya kitu kwa jamii au kufanya kitu kwa ajili ya labda huduma au kitu fulani. Mimi kwangu ni achievement kubwa sana sana. Ninaweza nikaenda popote ninapotaka kwenda kwa sasa hivi kwa sababu nina huo uwezo. Yaani ninaweza nikanunua ninachokihitaji kwa sababu huo uwezo ninao. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo hatua.
Sawa, unamiliki nini kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya?
Namiliki nini kwa maana ya assets au kwa maana
Ya assets, yani vitu ambavyo vinaonekana, vinashikika.
vitu ambavyo vinashikika? Okay. I see. Natakiwa niviseme hapo vyote.
No, kila ambacho naona kinaweza wakusemeka kwa watu.
Unajua ninaogopaga hicho kitu sana na I see, umeniuliza sana mbona nilikuwa sijategemea kuuliza kitu ambacho ninakimiliki. Mungu wangu.
Kwa sababu tu ya hii kazi ambayo unaifanya.
Vyote ambavyo ninavyo sasa hivi. Kama kuna mtu anafahamu vitu ambavyo ninavyo. Chochote.
Kimojawapo ambacho kinaweza, yani mtu ukikitaja mtu anasema oh, wow, kumbe I can do, na mimi naweza nikafanya hichi kitu na nikafanikisha maisha yangu.
Yaani jamani. Kwa kweli naogopa kweli kutaja kwa sababu ukweli yani sijui naona kama sijui ni ujivuni.
Mtu mwingine ambaye anakutazama sasa hivi kupitia YouTube channel ya Habari Maalum TV.
Yeah, mpaka sasa hivi kwanza ninachomshukuru Mungu nimeagiza, kwa hiyo naweza kusema bado ni cha kwangu, music system ambayo ni ya kwangu kwa sababu ya kazi na vitu vingine kama hivyo unavyosema, yani vitu vingine vya event. Kwa hiyo hizo stage lights na stage na vitu vingine. Kwa hiyo I expect mwaka huu kufanya vitu vikubwa by myself. Hicho ndo naweza nikakitaja, vingine hivyo vya private. Hivyo nimevitaja kwa sababu watu wataviona. Si vitakuwa vinafanyika hivyo. Sasa kuna vingine ni vitu vingi sana vile vya kwangu mwenyewe sasa binafsi kama mimi. Kuna vitu vingi sana ambavyo namshukuru Mungu sasa hivi ninaweza kuvimiliki.
Sawa, Ablent kwa mwaka 2022 anatarajia kuweza kufanya kitu gani ambacho ni tofauti na vile ambavyo amevifanya huko nyuma, ambavyo vitafanya watu waweze kuendelea kumfuatilia Ablent, waendelee kumwamini Ablent kama ambavyo wamemwamini mwaka 2021 na kusema bwana, huyu mtu tunaweza tukafanya naye kazi.
Kwanza kwenye masuala ya UMC, hata juzi nilikuwa nimepost hicho kitu kwamba kuna package sasa hivi nzuri tu. Naweza nikasema huko kwenye watu wa masherehe sasa wanajuaga vile ambavyo unajuaga kubadilikaga. Kwa hiyo huko kwenye masherehe kwenyewe kuna package special kwa ajili yao sana, na kuna vitu ambavyo nimeviongeza sasa hivi. Ukihitaji tukuplania event yote, yani unaweza ukaja ukatuachia tu, yani wewe ukaacha tu fungu hapo, kila kitu tukakifanya, kwa sababu sasa hivi ni ofisi. Sasa hivi hiyo nayo
Kwa hiyo yani una ofisi yako sasa hivi ambayo itakuwa inajihusisha na masuala ya planning ya events.
ya planning na kumanage event. Kwa hiyo ni kuplan na kumanage event kabisa official, yani hiyo iko hivyo. Kwa hiyo na soon tutataja pia location kwa sababu hatuhitaji, kwa sababu bado ipo kwenye renovation na vitu vingine vingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa mtu anaweza akaja akatuachia shughuli yake. Kila kitu kinafanyika, sijui issue ya mapishi, sijui usafiri, sijui keki, sijui nini, kila kitu. Hivyo hivyo pia kwenye event za gospel, wale ambao wanahitaji ushauri au wanahitaji namna ya kuandaa event na hivyo. Najua sijafanya sana, lakini kidogo nilicho nacho naweza nikashare. Kwa sababu nina experience ya vitu ambavyo nimevifanya, nimeshafanya hata event. Sasa hivi nikasema ningefanya hata event ya international ndani ya Tanzania, kwa sababu kama niliplan event ya Deborah Lukalu kuja East Africa kwa mara ya kwanza, mimi najiona nimefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nina experience kwa sehemu pamoja na udogo wangu hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na kuna program ambayo tunaiandaa Kwa sababu najua ninavyokuwa hivi kuna vijana wadogo ambao wanakuwa wanatamani kwamba mtu aniulize maswali au kuinspire watu kama ni makanisani. Nina kitu ambacho kitakuwa kinaitwa Enjoy Your Talent. Kwa tutakuwa nacho ambacho tutakuwa tunakaa tuna watu ambao wanatamani kupata maarifa, kushare, kuniuliza maswali au kukutana na watu ambao wana exposure zaidi yangu. Kwa hiyo tutakuwa tunawakutanisha nao watu ambao wanakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna hivyo, lakini pia event zitaandaliwa tu nyingi zile za ku have fun, kwa sababu najua wapendwa tunatafutaga sehemu za kwenda kupata burudani, lakini unapata ukakasi kwa sababu ukitoka ukaenda huko unakutana na jambo ambalo sio jambo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile this time around event zitakuwepo nyingi tu za kutosha za.
Labda kabla hatujakwenda kwenye swali jingine, tutarajie event zitakuwa zinafanyika kila baada ya muda gani? Kila baada ya miezi 3, miezi 4, miezi 5?
Hiyo sitaki kuipromise sana kwa mwaka huu kwa sababu ndo tunataka tuanze, ndajifunga. Lakini tutafanya, mimi napenda kutangaza vitu mapema. Kwa hiyo hizo nitatangaza, lakini pia kitu kingine unajua nilikuwa ninafanyaga pia utunzi na uandishi wa nyimbo. Yeah.
Kwa hiyo usiniambie pia unaimba Ablent, kwa sababu mimi sijawahi kuona wimbo wako.
Ushawahi kusikiliza ila hujawahi kujua kama ni mimi maybe.
Ah, bwana.
Kama ushawahi kuisikiaga ile timu ya Picasso.
Ah, yes, yeah.
Sasa kule tena si niliandika kwenye ile albamu niliandika nyimbo 5 tena zilikuwa zinapiga sana habari maalum. Nyimbo 5 niliziandika mimi na kuna nyimbo ambazo nimeongoza mule. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo pia nategemea tutakifanya sasa hivi. Hata kama nitakuwa vitu vingine sifanyi mimi, hata kuna nyimbo za waimbaji ambazo nimeshai kuziandika na wameziimba na zinaplayiwa sehemu sehemu hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaendelea kukifanya. Natamani vyote ambavyo Mungu, kwa sababu kama Mungu anasema ameniumba kwa mfano na kwa sura yake, niende nikamiliki na kutawala. Na maana vyote ambavyo ameweka ndani yangu viko ndani ya kingdom yangu. Kwa kama viko ndani ya kingdom yangu, vinatakiwa vitumike ili utawala wangu uendelee kuwepo. Yeah.
Okay, sawa. Ablent, tuambie ni event gani ambayo hauwezi kuisahau katika maisha yako ambayo umeshawahi kuweza kuifanya mpaka baada ya kukua na kujitambua kwamba mimi ni mtu ambaye naweza kuplan event yoyote ile na kuweza kuifanya?
Sitasahau hiyo event ambayo ya Deborah Lukalu na sitasahau Christmas party.
Okay. Ya Deborah Lukalu ilikuwaje? Kwa nini huwezi kuisahau?
Siwezi kuisahau kwa sababu kwanza ilikuwa ni event kubwa cha kwanza. Alafu wakati mji uliofanyika pia sio mji ambao nimezoeleka. Unajua kuna changamoto moja ambayo tunayo. Watu wakiwa wanafanya vitu baada ya kusapotiana, watu wanapenda kujua nani anayefanya, nani yuko nyuma ya pazia, nani anayehusika na hichi kitu. Alafu kuanza wakikuta ni mtu fulani ambao hawamfahamu, kuanza kumuignore, hamna ile kushikana mkono na kusapotiana. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa mwanzoni na nini hivyo, lakini milango ilivyokuwa inafunguka, alafu na watu kuona sasa Deborah amepost yeye kwenye akaunti yake. Kuanzia hapo sasa ndo usumbufu ukawa mkubwa. Kwa hiyo nikikumbuka hiyo scenario. So okay, sasa kama wangetusupport hivi, kama wangetusupport dakika ya mwisho, si tungekuwa mbali, tungewafikia watu wengi. Kwa hiyo event ilikuwa ina return nzuri, japokuwa changamoto waga zipo. Changamoto zipo na nilifanya chini ya kampuni ya mtu inaitwa Amos Promotion. Changamoto zipo na nini, lakini ile tu kuwa part ya ile kitu, kuplan nani ahusike, nani awepo, nani afanye kitu fulani, nani ambao atakuwa backup labda wa Deborah, Deborah akifika anatakiwa kufikia wapi. Yaani ile tu kuplan na kulifanya tukio likatokea vile na watu wakabarikiwa. Na yani isitoshe mpaka mara nyingine DM zilikuwa nyingi za watu wa Nairobi kwa sababu kumbe walimtafutaga mara nyingi ila hawajawahi kumpata. Kwa hiyo kwa East Africa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ndio tulimleta ile nani. Kwa hiyo kuwa kwenye ile kitu mimi kwangu siwezi kusahau na siwezi kuichukulia poa. Yeah.
Tuzungumzie Christmas part. Ilikuwa ni ya tofauti sana kusema za kweli. Licha mimi mwenyewe nilikuwa nimeplan nije nimetupia hapo, lakini mambo yakawa magumu. Lakini ilikuwa nzuri sana kusema za kweli. Awali ulinidokeza kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana kwenye kichwa chako kwamba nifanye event gani ambayo haita kuwa shida kwa baba ambaye atakuja na mtoto wake au atakuja na mke wake, haitoleta shida yoyote ile. Lakini mbali na hapo, kuna kitu gani kingine ambacho kilikuwa nyuma ya pazia ambacho ulikifanya watu wakawa wamevutiwa nacho sana?
Creating memories. Yani kwa kitu hivyo una create memory. Kwa mfano, yani hiyo na tutaendelea kukifanya. Yani kwa nimeitangaza hivi, kwa mfano mtu labda ana surprise anataka kumfanyia mtu wake, analeta kwenye management, tunamwandalia mazingira ya kuifanya. Kama mtu anataka, kwa sababu Christmas pia tunaamini ndo siku ambayo tunakumbuka Kristo Kwa hiyo ina maana ilileta umoja, ilileta, ndio maana hata familia zinakuwa zinakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni issue ambayo ni kipindi cha familia. Kwa hiyo nikaweka pia kitu hicho, kama kwa mfano mtu inawezekana hayuko sawa na wazazi wake, hayuko sawa na watu wake wa karibu, anatamani siku hiyo kuweka sawa. Au kuomba msamaha kama ni kwa baba, kama ni kwa nani. Wewe watoe out, njoo nao pale, tutakuandalia mazingira. Kwa hiyo ku create memory ni kitu ambacho kiliteka hiyo nani. Lakini pia ile kitu ambayo ilifanyika, chochote ambacho kilifanyika ilikuwa ni watu wataimba wata nini, lakini inakuwa ina taste ya African. Kwa hiyo hata kama unaimba wimbo ambao ni wa Christmas, lakini unakuwa una taste ya African. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani ambacho, afu ilikuwa ni kitu ambacho kinakuwa watu wako huru. Mtu unaweza kaenda ukachukua nyama, ukaja ukala, kuna sehemu za meza za kusimama, kuna sehemu za kukaa. Yaani ile tu ule utofauti watu waliokuwepo, japo haikuwa na watu wengi, lakini watu waliokuwepo ilikuwa fun.
Okay, sawa, tuambie ilikugharimu kiasi gani katika kuweza kuifanikisha hiyo event? Because of course ilikuwa ni tukio moja zuri sana la Kikristo, mimi kwa upande wangu nilivyoona.
Yeah, imenigharimu kiasi fulani kwa kweli, ni kiasi.
Na je, ilikuletea matokeo chanya kwa upande wako katika swala zima la budget ile ambayo ulikuwa umeitengeneza na ile ambayo uliitarajia? Kwa sababu wewe ni mhasibu pia.
Haiwezi kurudisha faida. Kitu ukiwa unafanya kwa mara ya kwanza, hauwezi kurudisha faida. Unakuwa kama vile, yani kile ambacho nikifanya ilikuwa na invest. Kwa sababu ninajua siku moja Christmas party bro, mark my word, itakuwa ni event ambayo watu wanasafiri kutoka mikoa, kutoka nchi wanakuja Tanzania kwa sababu ya utalii, lakini pia kuja kwenye Christmas party. Yani hiyo ndo plan na ndio huko ambapo tunaelekea. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kuinvest. Kwa hiyo ile gharama yake kwenda mpaka budget yote kuisha ilienda milioni 10 ilikuwa. Na huwezi ukasema kwa kiingilio kile ambacho kwa tumeweka, sidhani kama hata ilifika, sidhani hata kama ilifika milioni 2.5 kwenye ile watu kuingia. Hata milioni 2 sidhani kama ilifika. Kwa hiyo ilikuwa ni hasa ni kutoa, kuinvest, kwa sababu unatengeneza, hata unasema unapotengeneza nyumba unapotaka kwenda juu sana ni lazima uchimbe sana kwenda chini, ili msingi wako uwe imara. Kwa hiyo na nilikuwa ninajua hivyo vitu kwa sababu nimeshaona watu wakiplan event, nilikuwa najua kabisa hapa huwezi ukasema unapata faida. Faida inakuja pale baadaye watu watakapoona sponsors, supporters na nini, huko ndo unaweza kuanza kuona faida. Na waweza wakaja hivi mwanzoni. Unaweza ukafanya mara 4, mara 5 bado hawajatokea.
Sawa, nilisikia ulitangaza pia kupitia vituo mbalimbali vya redio. Hii kwako kwa zile simu za awali kabisa watu kusema kwamba takuja takuja, ilikuwaje? Au tumia redio chache sana ambazo hazikuweza kuweza kufanikisha kuweza kufikia kila ambacho ulikitarajia, pengine mbali na gharama kubwa ambayo ulikuwa nayo?
Mimi matarajio yangu ilikuwa kwanza, matarajio yangu kwenye Christmas party ya mwaka uliopita ni tarajio la kwanza ilikuwa ni kufanya. Yaani hiyo ndio ilikuwa tarajio la kwanza. Kwa hiyo watu watakuja, hiyo kuja watu na kuwaga ni expectation ambazo tunakuwa nazo, lakini ukweli ilikuwa ni kufanya. Ni kwamba nisiahirishe kwa sababu ya changamoto yoyote ile, nifanye. Yaani hii ya kwanza natakiwa niifanye ili niwe na kitu mkononi. Kwa hiyo ndio ilikuwa tarajio la kwanza. Ninachomshukuru Mungu, matarajio ambayo nilikuwa nayo yalifika. Ila ukisema hiyo kwanza redio, sikupeleka kwenye redio kabisa. Ila inakuta labda ni ile redio ambayo unakuta wamekupigia simu, wanakuuliza vitu fulani kwa sababu wanakiongelea au ni kitu ambacho kimepostiwa postiwa sana. Nilitumia sana watu ambao ninao wamenizunguka kushare nao matangazo na social media zangu. Hicho ndio ambacho nilikitumia sana, na ile watu kutuma clip na nini. Yaani kuna strategy ambazo nilizitumia ambazo ni kwa ajili ya kuanza. Ila nikasema kabisa ninapokuwa ninaendelea ni lazima pia media ni kitu cha muhimu sana, mimi huwaga nakiheshimu sana. Kwa hiyo redio sikutumia. Ila ni zile ambazo unakuta unapigiwa, au unakuta labda ni siku moja ya mwisho au labda ni siku ngapi, mtu anauliza, mtoko wa Christmas wanaongelea, afu unakuta wanakupigia simu, unajibu, basi hivyo. Kwa hiyo awareness na matangazo kwa asilimia kubwa sikuyafanya kwa sababu inawezekana pia changamoto ilikuwa ni hiyo, sikufikiria sana watu kuwepo, lakini kwa sehemu nilifanya. Na mimi namshukuru Mungu nimeanza.
Unaamini nini katika kipaji chako ulichonacho katika kukufikishia malengo ambayo umeyapanga kwenye maisha yako, kabla labda hujafikisha miaka 40 au kufikia uzee?
Mimi ni malengo yangu kwanza makubwa, mimi napenda maisha mazuri bro. Kwa mimi ni natamani kwanza kubadilisha, mpaka sasa hivi kwanza namshukuru Mungu nimekuwa chachu kwenye ukoo, kwenye familia.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nakitamani kuwa hivyo, kwamba mtu ambaye umetoka from nowhere, hakuna mtu ambaye yuko hapo juu, leo hii unasimama na watu wengine wanakuangalia kama mfano. Mimi hiyo kwangu imekuwa ni namshukuru Mungu na inaendelea kukua hivyo, na natamani isiishe bali iendelee kuwa zaidi. Kwa hiyo hilo hapo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili kama nilivyokuambia, natamani maisha mazuri. Kwa hiyo naamini kwenye kipaji nilichonacho na vitu ambavyo Mungu amenipa kama zawadi vitaniletea faida. Na pia na ndio maana siwezi kulaumu mimi kusomea uhasibu, kwa sababu nimesoma mambo ya marketing, nimesoma mambo ya budgeting, nimesoma mambo ya hivyo, yani vitu vingi vingi ninavyo hiyo package, namna ya strategy kupanga, namna mipango na vitu vingine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa elimu ambayo ninayo, ninaamini itanifikisha sehemu. Kwa hiyo kwenye swala la hivyo, na pia kitu kingine mimi napendaga kuwa mtu wa kuacha alama kwenye jamii inayonizunguka, na ndio maana kuna vitu ambavyo sasa hivi nataka nianze kuvifanya kwa nguvu na kwa vile vitu ambavyo Mungu amenibariki kwa fedha au kwa resources ambazo ninazo, kuanza sasa kupush watu wengine ambao mimi kuona mtu mwingine anafanya kitu hata kama ninachokifanya mimi kwangu ninakuwa nafurahi kama nimekuwa sababu ya yeye kuwepo hapo. Lakini kama unafurahia alafu hujawa sababu au wakati anaanza unamuignore na kuona huyu mtu hatafika popote, usije ukafurahia kitu chochote kile kwa sababu utakuwa ni mnafiki.
Sawa, hivi kuna tofauti gani kati ya event hizi za Kikristo na hizi event za harusi kwenye gharama? Mtu akitaka kukuita wewe uje usimamie event yake anatakiwa au wewe unamchaji kiasi gani?
Kwenye event kwanza za gospel watu wanatakiwa wajue waga nilichaguaga kama hiyo sehemu yangu ya kurudisha shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo event yoyote ambayo unaona labda mtu hapa aje aseme ambaye nishai kumwambia kwamba mimi bajeti yangu ni hii hapa. Hapana, waga watu unakuta mtu anamwambia tu bwana hakikisha nimesafiri, nimefika, nimelala mahali pazuri, alafu mtajua nyie na kamiti yako mtafanyaje. Lakini inapokuja kwenye harusi au corporate event, kwa sababu corporate event pia nafanya, hizo nina package kabisa kabisa. Yaani hizo nina package, kama harusi nina package yake. Inategemea pia idadi ya watu na namna unavyotaka nikifanye kitu. Maana kuna wengine unakuta wanatamani niende kabisa na live band na hivyo vyote ninavyo. Mwingine anatamani labda uende na mtu wa saxophone, yani niko full packed.
Kwa hiyo gharama zake zinatofautiana pia.
Gharama zake zinatofautiana, lakini zipo gharama tu ambazo ni za kawaida kwa harusi na kwa send off tu ya kawaida.
Sawa, umezungumza watu kukutafuta wenyewe. Kwako wewe huwa una mpangiliaje katika kuhakikisha kwamba unapata hizi event kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, kwa sababu umesema ni sehemu mojawapo ambayo wewe umewekeza zaidi hapo na hapo umeamua wewe kuweza kufanya.
Kwa upande wangu mimi ndio maana unaona hata nani mitandao yangu ya kijamii kila siku na fight ikue, kwa sababu ni sehemu ambayo pia inanipaga kazi sana. Kwa mimi kupata kwangu tenda, kwanza approach nataka nianze kuitumia mwaka huu serious, nikawa ni kuna vitu nilikuwa nataka kwanza niwe ninavi own kwanza mimi, alafu sasa nianze kwenda. Kwa hiyo inawezekana hatua zangu za mwaka huu watu wasije wakashangaa, kwa sababu nataka sasa kuanza kutafuta kazi. Mwanzoni nilikuwa na kwamba nasema ninapambana kwenye kazi ili kazi niletee kazi. Lakini sasa hivi kwa hatua ambayo nimefika, kwa sababu kuna sehemu ambayo sasa nataka ni hit. Yaani kuna mara ambapo nataka sasa nipatoboe. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya sasa hivi tunapomaliza tu ofisi na vitu vingine, tutakuwa tunazitafuta kazi. Zinazokuja zitakuwa zinaendelea kuja, lakini nyingine sasa hivi tutakuwa tunazitafuta kama bwana, sisi tunaweza tukafanya kitu fulani. Sisi ni ofisi, ni watu fulani fulani, tunaweza tukafanya kitu chako fulani na ukaenjoy. Kama unataka uone, tujaribu kwenye hii moja. Hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nitaanza kuzitafuta, lakini mwanzo ilikuwa napambana kwenye kazi moja ilete kazi nyingine.
Okay, sawa. Cha mwisho ambacho natamani kuweza kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Gospel Climax Habari Maalum TV.
Yeah, kitu cha muhimu hakuna kukata tamaa. Chochote unachokiona, yani ni hivi, Ablent wa kesho anayemjua ni Ablent mwenyewe. Watu wanaonizunguka wanaweza kunishauri kutokana na matokeo wanayoyaona ya kila siku. Ila mimi ndo ninayejua kwamba natakiwa niende wapi. Kwa hiyo una stick kwenye maono yako ulionayo, unakuwa na focus, afu kuwa mbishi. Yaani kupambania, hakuna kukata tamaa. Yaani leo haijatokea unapambana, kesho haijalipa usiache. Kwa sababu kuna sehemu unaweza kuwa unapambana alafu ukakata tamaa, kumbe ndio ilikuwa kwenye kile kitu ambacho unatakiwa ukifanye kesho yake, ambao ndio umekatia tamaa leo. Ilikuwa kile ndio kina watu ambao wanakuona na wanakusupport sasa, na ndio dunia sasa inaanza kukufahamu. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, chora ramani ya maisha yako, Weka chini maono yako, tengeneza hatua zako. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anatakiwa ujue, mimi baada ya miaka 3, baada ya miaka 2 nafanya hichi kitu kwa sababu gani? Leo akinilipi, lakini baada ya muda gani nataka akinilipe. Hivyo, kwa sababu hata kwenye hizo event za gospel ambazo nimekwambia nilikuwa nazitoa kama sadaka, lakini sasa hivi kutokana na thamani, yani ile mtu ambaye anaona kwamba ni muhimu nimpate Ablent, ye mwenyewe unakuta hujamwambia gharama, lakini namna ambavyo anakutreat unaona kabisa ni kwa sababu umejithamini na ulikuwa unajua njia zako. Kuna watu wengine wameshawahi kuniambia kabisa direct kwamba mimi Ablent wakati unaanzaga nilikuwa sikuelewi, nilikuwa nakuonaga unalopoka lopoka, nilikuwa naona yani wewe hamna kitu wote, lakini sasa hivi anakuvalue. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ananidharau. Mimi ningejidharau vile alivyokuwa ananidharau nisingefika hapa. Lakini nilikuwa ninajua kabisa labda mtu fulani ananidharau, ila anakomaa kwa sababu ninajua siku moja, yani kwa kuniambia, kwa kutoniambia, ata appreciate ninachokifanya. Na hicho ndivyo ilivyo. Yaani huwezi kuwafanya watu wote wakukubali, lakini wata appreciate njia zako bro.
Asante sana, asante sana Ablent bwana kwa time yako. Asante sana kwa inspiration ambayo umeweza kuionyesha.
Nashukuru sana. Yeah.
Mungu akutunze na mimi utafikia malengo pia.
Amen. Amen, amen.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, ulikuwa unaangalia Gospel Climax na leo tulikuwa na Ablent, moja ya MC nguli sana hapa nchini Tanzania, si tu mkoani Arusha ila nchini Tanzania. Usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV baada ya kuwa umetazama hii interview yote. Mimi naitwa Method Charles, I'm out.